Timu ya soka ya Green Eagles iliwashinda mabingwa watetezi Mombasa Maize Millers bao 1-0 katika mechi ya uzinduzi wa toleo la 17 la mashindano ya Taifa Ngano ugani Mombasa Sports Club. Mashindano haya yanashirikisha makundi manne ya timu tano kila kundi na yatafanyika kwa mwezi mmoja, ambapo mshindi atajizolea 200,000 pesa taslim.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, 2022 mashindano yamerudi. Director wa Maize Millers Bwana Ali tuko naye hapa akipresent cheki hii ya 900,000 kudhamini mashindano haya. Mshindi wa mashindano haya atapokea kitita cha shilingi 200,000 na mshindi wa pili atapata 100,000, wa tatu 50,000 na wa nne 25,000. Fainali itakuwa tarehe 15 mwezi ujao.
Kulingana na wadhamini wa mashindano haya yaliyoleta pamoja timu za soka Mombasa, lengo kuu ni kutoa nafasi za kipekee kwa vijana wenye talanta ili waweze kujionyesha na kuzikuza. Miongoni mwa waliofaidika na matoleo yaliyotangulia ya mashindano haya ni Abdalla Hassan, Evans Oredi na Emmanuel Ake, ambao wote kutokea hapa wameweza kuwakilisha timu ya taifa ya Harambee Stars.
Lengo na shabaha ni kuweza kuwahusisha vijana, kuwatoa katika maskani na pia vile vile kukuza talanta za vijana ili waweze kufanya vizuri katika mchezo huu wa mpira.
Tumeanzisha hii ligi mwaka 2005 na mpaka sasa tuna miaka 17, na tumeanza hii ligi kuangalia talent ya vijana wa Mombasa. Alhamdulillah, kwa miaka 17 tumefanikiwa. Tunawaambia mashabiki wajitokeze kwa wingi na waweze kuona talent ya vijana wetu wa Mombasa.
Game leo haikuwa rahisi vile, kwa sababu pia wao wanjipanga na hatukutarajia, manake timu yao pia ni nzuri. Matarajio yetu sisi ni kufika paka huko mbele na tuchukue hii zawadi.
Aidha, washikadau mbalimbali wameridhishwa na hatua hii na kupongeza wadhamini Mombasa Maize Millers kwa kuendeleza juhudi za kuboresha viwango vya soka Mombasa. Pia wamewarai mashabiki kujitokeza kwa wingi kushabikia timu zao.
Support ije kwa njia nyingi, si Mombasa Maize Millers peke yake. Sio acha Mombasa Maize Millers peke yake, lazima wengine pia waje wafadhili ili vijana wetu waendelee mbele.
Tunaambia wajitokeze kwa wingi kwa sababu hii ni mashindano ambao inapendwa sana hasa hapa kwetu Pwani na ni kama Champions League hapa.
Kusema ukweli, leo nimefurahi sana kujumuika hapa na mashabiki wa mpira ili kushowcase talent ya vijana wetu. Shukrani zangu za dhati kwa the sponsors ambao ni Mombasa Maize Millers, tunawaambia asanteni sana.
John Vincent, Al Shifaa Viwanjani kutoka Mombasa Sports Club.